Tena. Aswajia tu. Hana wasiwasi. You are not in a hurry.
Unajua kama tungelipata kama tumii.
Inakuja na rivers.
Nenda pale mwisho. Salimia.
Na wakati ambapo tulikuwa tuchague board, na katika sheria yetu mnajua mambo ya lazima walemavu wawe na sehemu yao katika board, ndio nikafikiria Esther na nikamweka kwa board hapa Wangulu Secondary School. Na wakati nimeweka Wangulu sikujua ile changamoto ambayo itakabidhi ni gani. Baadaye ikaonekana sasa lazima kufika kwa shule atakuwa na shida, na ndio nikaanza kutafuta njia ya kupata mtu wa kusaidia mimi ndio aende kufika kwa hiyo bodi katika hali ambayo si ile ya kuumia sana, sababu hii wheelchair ni vile mmeona ni mzee, ni kama hata kufika kule ni shida sana. Asi wakati aliniambia yes, umenipeleka kwa board na sasa nitafika namna gani, ndio nikaanza kutafuta marafiki. Ndio wakati huo nilipata rafiki yangu mmoja Mwangi, na akiwa na bibi yake, ambapo hata wakati huo Laima sikujua anatoka hapa, anatoka sehemu hii yetu, sikujua. Mimi nilijua tu ni watu ambao tunajuana kutoka Ongata Rongai. Huko ndio mimi nakuwa na maproperty huko Nairobi. Sasa mimi najua tu ni hao ndio watu wanahusika na Rotary Club Ongata Rongai chapter. So wakati niliwauliza akasema watapata, ndio mimi nikamwambia mama Esther, watataka picha yako na mambo yako, ndio nikapeleka ripoti kule Nairobi, ndio Esther wale watu Ongata Rongai Rotary Club wakanipatia wheelchair. Wakati walinipatia nikaona nimletee wakati huu, na vile amesema bado changamoto ni nyingi sana. Vile mmesikia hata kufika pale bado hii lazima asukumwe, na ile ambapo mimi nitasema wale wengine ambao wanaweza kuwa na moyo kama yangu, tuone vile kunaweza kusaidia Esther awe na njia nzuri ya kufika katika hali ya kupata kitu cha kula, sababu hapa amesema anakaa tu kwa kule alizaliwa, na wanajua kuna changamoto, lazima awe na mahali atapata chakula. Kwa hivyo mimi kama MCA nitajaribu, wale wengine ambao wataweza kunisaidia, tusaidiane, tuone vile kutajaribu kumsaidia kama kumwezesha apate chakula yake ya kila siku.
Hii yenye niko nayo ni mzee. Sasa kupanda kwa njia ilikuwa vigumu. Hata saa hii nikidhani MC umeona njia, unisaidie njia. In fact, nitakana nifike shuleni on Thursday. Na kupita mvua kama imenyesha siwezi enda. Nateseka sana. Sasa nimefurahi nimepata wheelchair, nimefurahi sana. Angalau naweza pita kidogo, lakini njia tu ndio niko na shida ya kusafiri. Alafu kitu kingine naweza ambia my MCA, niko na watoto, mmoja kama ako kidato cha nne, na niko na shida ya school fees nimaliza angalau akiwa ni candidate, akimaliza school, akimaliza mtihani awe amekilia kila kitu. Na hapa ndio nakaa kwa hii boma, ni boma ya kina mama. Nilizaliwa hapa, nimeishi hapa, huyu akiwa mjomba wangu.
Mwingine ako chini huko chini, yeye alijenga sasa kitinda na kaanga kwa boma. Sasa niko kwa boma yake.
Council for People Living with Disability. Ile utanijibu, utanieleza na kama umeregister. Kuna huu mpango wa Mheshimiwa Goya amekuwa akipeana wheelchairs. Je, umepata nafasi ya kwenda kufika kule Vokoli kila mwaka?
Idia Ida aka Indiaman, na nataka nishukuru vile mheshimiwa amesema MCA, the Rotary Club of Ongata Rongai, Mr. and Mrs. Mwangi, on behalf of watu wa West Sabatia wakuja kutuinua kuinua wale watu ambao wasiojiweza kwa area yetu. Kitu ambayo imenifurahisha sana ni kwamba MCA wetu kwa manifesto yake alisisitiza kwamba atawashughulikia watu ambao ni wako na shida kama ya Esther, na kwa manifesto yake ukisoma vizuri ilikuwa ina state vizuri kwamba disability is not inability. So tumeshukuru sana MCA for the first time umekuja on the ground kuja kutusaidia wakazi ambaye amekuwa na shida ya ku mobility moving around. Sasa kitu ya mwisho yenye naweza request our MCA Henry Asava Masirwa, kitu naweza ku request ni sasa tuanze kushughulika kuona ya kwamba as much as they will be mobile, wakuwe na kitu ambayo anaweza kuwa anafanya hata kama ni kuuza nyanya. So unapoenda huko kwa assembly, please let us hear of a bill yenye itazingatia masuala ya walemavu na wale ambao hawajiwezi.
Mnono. Sasa wakati zinakuja ndogo, hata watu wenye wanakaa chini
The National Defense Fund.
Huwa wanakualiza aje?
huwa wanaandikisha majina sana sana, watu huwa wanatambaa na magoti chini wanata.
So wale ambao wanampiga vita wajue kwamba sisi kama wapiga kura we are on the ground, tunaona ile kazi mzuri ambayo anafanya na tunataka akuwe na huo moyo, aendelee kutusaidia on the ground na tusaidie pia on matters empowerment, so that kama Esther ako kwa special interest group asaidiwe, kama ni wheelchair asaidiwe, na pesa za biashara nasikianga ziko huko na najua MCA atashughulikia. Hizo ndio maswala tunataka. What we want is to move forward, na hiyo propaganda ya siasa ya kusema ya kwamba oh, MCA hafanyi kazi, hiyo ni kwa wale ambao walishindwa kutekeleza kazi yao walipopewa an opportunity na watu wa West Sabatia.
Changamoto yangu ni ngumu, saa zingine naweza stroll kidogo na.